Copy, copy. Clear, clear.
Passengers for flight JA251.
Yes. Confirm, confirm. Copy.
Agent 1, Agent 1. Target detected. Target detected. Target detected. Target 4, target 4. Agent 2. Copy that. Target 4, Agent 2. Clear. Engage, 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 engage. Target clear. Engage.
Sio.
Sio. Sio, sio.
Sio.
Yes,
Bwana, ile kazi tumemaliza ile.
ndio vijana.
Namba 6 hii hapa.
Sawa.
Namba 6 hii hapo sio.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Sio online hiyo namba 6 hiyo.
Huyu ndo
Kazi nzuri.
Huyu ndo hapa jeuri huyu hapa.
anayewapa jeuri sio? Tutawakata ngebe.
Sogea mbele, namba 6 hii hapa.
6.
Si namba 6 hiyo.
6 namba hiyo.
Sio huyu.
Kumekucha, kumekucha.
Hamkwenda kutafuta wachezaji online bwana. Huyu namba 6 gani? Sio huyu, mrudishe ulipomtoa.
Watu tumepigwa.
Kwa hiyo tukamtafute mwingine.
Sasa tumepambana tumuibe bana.
Nimemteka airport huyu.
Tunataka tumtoe hapo.
Nimemteka airport sio?
Halo. Ah, huyu sio namba 6.
Oh, babu. Hamna biashara, rudi kwenu babu.
Twende tukatafuta mchezaji mwingine hapo.
Rudi kwenu, huna biashara babu.
Watu de Malawi.
Sasa ngoja nikwambie nini ambacho kimetokea katika kipande hiko cha video. Inawezekana ukawa umekitizama alafu huelewi. Bana, kuna story ambayo inamhusisha yule namba 6 wa klabu ya Yanga ambaye siku zote Ally Kamwe akiwa huwa anamzungumzia kwamba atawasili na hawakuweza kumtaja jina kuwa ni nani, na alitoa option kwa waandishi wa habari na wachambuzi kumsema pengine ni nani, lakini mwisho wa siku wakawa wanasema kwamba ni Sograno, mwingine anasema ni Fabrice Ngoma na vitu kama hivyo. Lakini still Ally Kamwe alikuja kuzungumza na kusema hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kupatia hata jina la kwanza la kiungo huyo namba 6. Sasa inasemekana kwamba leo asubuhi kiungo huyo alikuwa anatakiwa kutua Dar es Salaam ili kusaini mkataba na wanajangwani ama pengine aweze kutambulishwa. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba za ndani kabisa zinasema kwamba viongozi wa club, ingawaje hawajataja ni club gani, lakini utakuwa unajaribu kujiongeza ongeza huko ni club gani, walifika mapema sana airport ya asubuhi na kuanza kuweka mawindo kujua namba 6 huyo anafika saa ngapi, lakini lengo kuu lilikuwa ni kumchukua na kwenda kumsainisha mkataba. Sasa kama ambavyo movie ya Ally Kamwe hapo akiwepo na Liwatan pamoja na Privadinho inaonesha ni kwamba baadaye walikuja kumuona na wakamkamata na kumpeleka katika ofisi za club. Sasa walipomfikisha amini, wakachukua dokumenti zake wakamkabidhi CEO kwamba bana, mtu ambaye alikuwa anawapa jeuri yule namba 6 ambaye alikuwa anawapigiza kelele siku zote mitandaoni ndo huyu hapa sasa hivi, hawana cha kuongea, ni kama tumewakata ngebe hivi, sio? Sasa baada ya CEO kupokea zile document na kukagua, wakahitaji kumfunua yule mtu kuthibitisha kwamba ndio yeye ama vipi. Sasa baada ya CEO kumwangalia na kugundua sio yeye, ndio hivyo ambavyo kama movie limeonekana hapo, akapanic na vitu kama hivyo kwamba sio yeye bana. Sasa hiyo ndio picha halisi ambayo inaendelea sasa hivi mitandao ya kijamii kwamba namba 6 wa klabu ya Yanga kaibiwa na vitu kama hivyo. Sasa Ally Kamwe ameweza kuiposti kupitia peji yake ya Instagram na kuandika kwamba hizo ndizo harakati za Madunduka leo asubuhi airport. Maana yake ni kwamba Madunduka tunawajua bana ni klabu ya Simba, sio? Ndilo jina lao ambalo walikuwa nalo katika msimu ulioisha 2022 2023. Sasa anasema Ally Kamwe kwamba walikuwepo airport wakimvizia namba huyo 6 ambaye anakuja kutambulishwa na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku ni kama wamefeli hivi. Sasa kama utakuwa umepita katika peji za mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na story hii. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba ni Fabrice Ngoma na vitu kama hivyo. Ni namna tu kila mtu ambavyo anajaribu kusema ni nani ambaye atakuwa ameshikwa na club tofauti ambayo ilikuwa pale airport ama namba 6 wa klabu ya Yanga. Hem, niambie wewe kwenye comments hapo nini mtizamo wako kuelekea hii hatua ama filamu hii ambayo Ally Kamwe ameweza kutuaddress kupitia page yake ya Instagram. Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendo Kasi kwa taarifa zaidi.